Majina yangu naitwa Mchungaji Imani Godwin Dahani, ni mhasibu wa TK Movement mkoa wa Arusha. TK Movement ni taasisi iliyosajiliwa kiserikali kwa ajili ya kuisemea serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa ajili ya kuisemea serikali hii ya awamu ya sita na kuwasemea kwa wananchi kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anatosha kwenda miaka mingine mitano, kwamba tukiamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza kutuongoza kwa miaka mingine mitano. Na pamoja na hilo na sambamba na hilo, tumekuwa na kikao sambamba leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2025 cha idara ya mipango na fedha cha mkoa wetu wa Arusha ambacho kimejumuisha wilaya zetu saba za mkoa wa Arusha, kwa maana kwamba wilaya ya Arusha mjini, wilaya ya Arumeru Magharibi, wilaya ya Arumeru Mashariki, wilaya ya Karatu, wilaya ya Longido, wilaya ya Ngorongoro, wilaya ya Monduli na hatimaye wilaya yetu pendwa sana ya Ngorongoro. Katika haya ambayo tumeweza kukutana siku ya leo na kuweza kuyajadili, tumeweza kujadili mambo kadha wa kadha. Sambamba na hilo ikiwa ni pamoja na kumtafutia kura Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tumejitoa kama taasisi ya TK Movement kumtafutia kura milioni 6 pamoja na daktari na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Lakini sambamba na hilo, kama mkoa wa Arusha tumejitoa kwenda sambamba kwenye wilaya zetu zote saba kufanya kampeni nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kijiji, kwa kitongoji, kumtafutia kura na kuweza kuwasajili wapiga kura wote katika mfumo wetu wa Samia Soja. Samia Soja ni mfumo ambao umejitoa kabisa kwa ajili ya kumtafutia kura mama yetu mpendwa daktari wetu Samia Suluhu Hassan kura milioni 6. Na tuko tayari kumtafutia kura hizo na tayari tumeshazipata. Tunaamini kwamba zinaweza kufuata ushindi na atakwenda kupata ushindi wa kishindo. Lakini katika kikao chetu cha leo cha tarehe 31 mwezi wa 5 2025, kama kikao cha idara ya mipango na fedha cha mkoa wa Arusha, tumejitahidi kuweza kubaini na kuweza kuazimia mambo kadha wa kadha, ikiwemo pamoja na kuweka agenda muhimu na kuweza kuweka azimio muhimu la kuweza kuweka mfuko wetu wa mkoa wa Arusha, ambapo wanachama kama wanachama na kila mwanachama wa mfuko wetu wa TK Movement mkoa wa Arusha ataweza kuchangia shilingi 1000 yake kwa mwezi, ambao katika mchango wake wa shilingi 1000 kwa mwezi, shilingi 500 itabaki mkoani, shilingi 250 itakwenda wilayani na shilingi 250 itakwenda katika kata. Sambamba na hilo, tumeweza kujitoa kama mkoa wa Arusha kwenda door to door, kata kwa kata, mlango kwa mlango, kitongoji kwa kitongoji, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kwa ajili ya kutafuta kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo wote kwa pamoja tutakwenda kumtafutia kura Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wote kwa pamoja tutakwenda kutafuta kura milioni 6, ambapo wote kwa pamoja tumekubaliana katika kikao hiki cha leo kwamba tunakwenda kumtafutia kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tutakwenda kufanya katika mfumo wa aina mbili, kwamba wale wote ambao wako katika mtandao tutakwenda kuwasajili kwa mfumo wa mtandao, na wale ambao wako katika mtandao tutakwenda kuwasajili kwa mfumo wa fomu, kwa maana kwamba yule ambaye ana smartphone, ambaye ana simu kubwa, simu janja, tutakwenda kumsajili katika mfumo wetu wa simu kubwa, na wale ambao hawana simu kubwa tutakwenda kuwasajili katika mfumo wa fomu. Hii yote ni kwa ajili ya kuleta ushindi kwa ajili ya rais wetu mpendwa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuzungumza na watu hawa machache ulionayo, na moja kwa moja nitakuomba umkaribishe mgeni rasmi aweze kuzungumza nasi, na kidogo studio, na ikikupendeza kwa dakika hizo mbili, wakati mratibu anapozungumza na kumleta mgeni rasmi, Niombe wale wajumbe 7 nikutane nao kwa dakika. Baada ya hapo, mwisho kabisa tutakaporudishiwa waendesha kikao ama idara husika ya kikao, tutakuwa na matangazo au tutakwenda kutoa 50% kuirudisha wilayani, na mhasibu wa wilaya atapaswa naye pia anipelekee 25% kata na aniletee ritani kwa maandishi, sio kwa maneno. Taifa letu, nitatoa kwa statement, kwa kuwaingizia kwa benki statement, hali kadhalika na wilaya. Mhasibu utambue utakuwa una kazi ya kuwapelekea 25% kata, maana na wenyewe wana majukumu pia, wana vikao, wana safari, uwapelekee 25% yao. Na mwisho wa mwezi nitapaswa kupokea taarifa ya maandishi ya ritani kutoka kila wilaya, na wewe wilaya utakuwa umepokea kutoka kila kata. Hatimaye utanifungia kwa idadi ya kata zako. Taifa letu, Mama Samia. Nani hajaelewa hapo? Asante ndugu wajumbe. Twende azimio la mwisho kuhusiana na ada ya wanachama, kwamba tutakuwa na kikao cha mkoa cha idara ya mipango na fedha kila baada ya miezi mitatu. Tulianzisha mfuko wetu wa mkoa ama akaunti yetu ya mkoa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, na sasa tarehe 31 mwezi huu wa 5 tunakamilisha miezi mitatu. Kwa hiyo ilitupaswa kwa mujibu wa katiba na sheria ya taasisi yetu tuweze kuwa na kikao kikuu cha mkoa ambao wajumbe wake ni viongozi pamoja na wajumbe wote wa TK Movement mkoa wa Arusha kutoka katika wilaya zetu zote 7 za mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ndugu wajumbe pamoja na viongozi, ni kikao chetu halali, na sambamba na kikao hiki yako baadhi ya mambo pia ambayo mara baada ya kikao tutaweza kuyafanya mwishoni, ikiwemo uzinduzi wa programu yetu ya Samia Soja kwa mkoa wetu wa Arusha. Taifa letu, taifa letu. Basi ndugu mgeni rasmi pamoja na viongozi wote kwa ujumla, niombe moja kwa moja kusoma agenda ama ratiba iliyoko mbele yetu ili kwamba tuanze kupita kwa moja baada ya nyingine. Mara baada ya kuwa tumefungua kikao chetu na utambulisho umekwisha kufanyika, tutakwenda moja kwa moja kwenye agenda inayohusu kuteua wajumbe wa mipango na fedha mkoa wa Arusha. Tutakapomaliza hapo, tutakwenda agenda itakayofuata itakuwa ni usajili wa Samia Soja. Tutakapomaliza hapo, tutakwenda kwenye kupitisha. Kabla ya kupitisha ni kujadili, kupendekeza na kupitisha mradi wa mkoa. Na mara baada ya hapo tutapokea hotuba kutoka kwa mgeni rasmi, na mara baada ya hapo tutamuomba atatuzindulia ama atatufanyia tendo la uzinduzi la Samia Soja kwa mkoa wetu wa Arusha. Na mara baada ya hapo tutakuwa na shukrani na kufunga kikao.
Samia, asante sana. Basi kwa ufupi sana nataka nielezee kwa nini Samia Soja, nini malengo ya Samia Soja na kwa nini tumekuja na Samia Soja. Samia Soja ni program maalum ndani ya TK Movement yenye lengo ya kupata Watanzania waliotimiza umri kuanzia miaka 18 na kuendelea wenye uhalali wa kupiga kura katika uchaguzi ujao. Samia Soja Ni sisi ambao tumeamua kuwa mstari wa mbele wa kumsemea Dr. Samia Suluhu Hassan pasipo kulipwa hata shilingi 100 kwa lengo la kuona maendeleo yaliyofanya Mheshimiwa Rais ni makubwa na yanaridhisha kwa kila mtu kuwa balozi na askari wa Samia Soja. Ukimkuta mtu kavaa Samia Soja, huyo ni askari wa Samia Soja na yuko tayari kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo tuna mifumo miwili ya wewe kujisajili kuwa mwana Samia Soja na mwenye familia ya TK Movement. Tuna mfumo wa app ambao ukiingia kwenye simu yako Google utapata link hiyo, tutaituma kwenye group zote ambazo utajisajili kwa mfumo kama huu fomu unavyoiona hapa. Hii fomu inakuelezea kwamba huu ni uthibitisho wa mwanachama mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea ambaye yuko tayari kumchagua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi kwenye uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika Oktoba 2025 kutokana na jitihada za serikali yake kutuletea maendeleo hapa nchini. Namna ya kujisajili kuwa Samia Soja: taarifa zako binafsi, majina kamili matatu, utaandika mwaka uliozaliwa, tarehe, mwezi na mwaka, tarehe, mwezi, vile vile utaandika jinsia yako. Hii fomu inaelezea kwa kila kitu, lakini vile vile itaomba taarifa ya makazi, mkoa, wilaya unayoishi, kata, mtaa, kijiji na kitongoji. Vile vile itakuomba taarifa ya namba ya mpiga kura na namba ya NIDA. Na imani wote hapa tunazo namba za mpiga kura, si ndio? Taifa letu, kesho yetu, Samia. Na imani baridi imetudhoofisha kidogo, lakini vile vile itakuomba taarifa ya mtandao wa kijamii unaotumia, kama unatumia Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, TK app na WhatsApp. Wangapi wana TK app kwenye simu zao? Ni wachache kwa tulioko hapa. Basi nitaomba kwa wingi huu tulioko hapa wote leo tutajisajili na TK app hapa hapa tulipo. Lakini vile vile fomu hii itakuomba ujaze shughuli unayoifanya. Nazungumzia shughuli unayoifanya ukiwa ni mwajiriwa, mwalimu, mjasiriamali, bodaboda, mamalishe, mwanachuo au kazi nyingine yote unayoifanya utajaza hapa. Lakini vile vile itakuomba mawasiliano, namba ya simu na namba ya WhatsApp. Na pia utathibitisha, mimi ni fulani, nathibitisha kuwa taarifa nilizojaza hapo juu ni za kweli, na saini yako na tarehe. Tayari utakuwa umejisajili kuwa Samia Soja na umemchagua Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, na kuamua sasa kwenda na kauli yetu ya pamoja, kazi na utu, kazi na utu. Basi huu ni muhtasari wa kujisajili Samia Soja.
Taifa letu, kesho yetu. Naitwa Saidi Tabwa, mratibu msaidizi wa TK Movement mkoa wa Arusha. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kuongea na Watanzania wote na wana Arusha. Baada ya kikao chetu maalum cha idara ya fedha na mipango mkoa wa Arusha, tuna programu ya Samia Soja. Katika ajenda zote, ajenda hii ya Samia Soja ni ajenda mama na ajenda ambayo tunayo kwa muda huu, kwa kipindi hiki cha muda mfupi, kuweza kuwaelezea Watanzania na wana Arusha wote kwa ujumla. TK Movement ina program maalum ya Samia Soja. Samia Soja ni nini? Samia Soja ni vijana tumeamua kutafuta kura za Mheshimiwa Rais milioni 6 kupitia TK Movement. Kama TK tunaungana na wenzetu wote wanaopenda maendeleo, wanaopenda haki, wanaopenda demokrasia kuweza kumchagua kipenzi cha Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Hivyo TK Movement mkoa wa Arusha tutaingia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, kuweza kuongea na Watanzania wote wa jiji la Arusha kuweza kumchagua kipenzi cha Watanzania na kuweza kuelezea mazuri yote anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan na aweze kuwa namba moja kuweza kumchagua rais wetu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wa Arusha mtupe ushirikiano wa kutosha kwenye programu hii maalum. Tutaingia mtaani, viongozi wote wa TK mkoa wa Arusha, kuanzia viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, viongozi wa mtaa, viongozi wa eneo lote ile ambalo katika mkoa wa Arusha. Tutakuja katika eneo lako, tutakuomba ushirikiano wako uweze kujisajili kuwa mwanachama na familia ya TK Movement na kuwa Samia Soja, kuweza kumchagua rais wetu kipenzi pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi.
Karibuni TK Movement, karibuni kwenye programu maalum ya Samia Soja, karibuni wote, tuungane vijana wa Kitanzania. Kama isemavyo kauli mbiu yetu na msingi wetu mama ya TK ni uzalendo, utu na kujitolea. Karibuni TK Movement.
Taifa Letu Kesho Yetu, yani TK Movement, inahusisha vijana kwa kiasi kikubwa pamoja na wanawake. Sasa kama mkoa na kama taifa wameandaa jambo hili na mjadala wa vijana, ambao mjadala huu utakuwa na malengo mbalimbali, ambao malengo hayo hayapungui manne. Kuna kuchambua mchango wa vijana wasomi katika ujenzi wa demokrasia endelevu, kuna kukuza ushiriki wa vijana katika masuala ya uraia na siasa, kuna kuimarisha majadiliano kati ya vijana, watunga sera, wanazuoni na mashirika ya kiraia, kuna kujenga mitandao ya ushirikiano inayowezesha ushiriki wa vijana katika uongozi na utawala. Mjadala huu ni mjadala muhimu sana kwa taasisi hii ya Taifa Letu Kesho Yetu, yani TK Movement, kwa sababu tunahusisha vijana pamoja na wanawake wasomi na wenye mawazo ya kulijenga taifa. Na kama tunavyojua, dhima hii au dhima kuu ya Taifa Letu Kesho Yetu, yani TK Movement, ni kuyasemea na kuyasapoti na kuyaunga mkono mazuri yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kutokana na mjadala huu basi tutakuwa na washiriki wengi, na kupitia mjadala huu tutayatangaza, tutayasemea mazuri yote yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Arumeru, nikukaribishe wilaya ya Arusha mjini, lakini nakukaribisha kama mratibu wa TK Movement wilaya ya Arusha mjini. Tumekuwa tukikutana katika majambo mbalimbali ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo nikukaribishe kwa kofia nyingine ya TK Movement, karibu wilaya ya Arusha mjini. Ndugu Vosta Msuya, mratibu wa TK Movement mkoa wa Arusha. Ndugu Saidi Tabwa, mratibu msaidizi wa TK Movement mkoa wa Arusha. Ndugu Ndaani, mwasibu wa TK Movement mkoa wa Arusha.
Fika kwenye kikao hiki niseme kiongozi, karibu.
Makofi haya hayatoshi kumleta mgeni rasmi. Simama wote juu. Twende tumkaribishe mgeni rasmi anapokwenda kuongea na sisi. Namna hiyo, twende mama.
Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji nchini kwetu wamefika.
Sawa. Piga makofi kwa mgeni rasmi.
Demokrasia siasa ya burudisha, biashara mbona zinahusika, zinafana wamefuata mifuko elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati.
Asante.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wa TK Movement mkoa wa Arusha, viongozi wote walioko meza kuu, lakini viongozi ambao wamekaa huku mbele, lakini na wanachama wote wa TK. Kabla sijaongea, nimefuatana na marafiki zangu, ningeomba na wenyewe niwape nafasi hata waweze kusalimia, alafu niweze kuendelea. Karibu.
Vijana oye! Sauti zenu zinakuwa kama hazina afya kidogo. Naomba nirudie tena. Vijana oye! Mama Samia oye! Samia, Samia! Nawashukuru sana. Kwa majina naitwa Damas Chesco, ndiye katibu wa uhamasishaji na chipukizi wilaya yetu ya Meru na ndiye mkuu wa itifaki pia. Nawashukuru sana.
TK Movement oye! Basi kwa majina yangu mimi naitwa Abdullahi Isa Mohamed, ni kijana wa itifaki wilaya ya Meru.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Mbele Sandi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM wilaya ya Meru. Ila leo hii nimekuja kama mgeni rasmi. Kwanza mimi niwapongeze Sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini niwapongeze viongozi wenu ambao walikaa chini na wakaweza kubuni TK Movement, ikiwa lengo kuu ni kwa ajili ya kumsemea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni kweli kazi nyingi zimefanyika na kazi nyingi zinaonekana, lakini sisi wana Arusha, sisi ni mashahidi, kila sehemu tulipotoka miradi mingi mikubwa na midogo imefanyika. Wana TK, lengo lenu haswa au mojawapo ya malengo yenu kwanza ni kumsemea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia mnavyojua mwaka huu tuna uchaguzi, mmejiandaa pia kwa ajili ya kuweza kumwombea kura. Nimesikia hapa mmetaja kura ni milioni 6 ya milioni 60, milioni 6. Mna lengo la kumtafutia kura nyingi sana. Ni kweli anastahili, anastahili kwa kazi kubwa nzuri aliyofanya, na tunaamini sisi kama vijana au kama TK Movement mkipambana kweli kweli, hizo kura mlizo tamani au mnazotaka kuzifikisha zitafika, kwa sababu kazi iliyofanyika inaonekana. Niendelee kuwaasa na kuwahimiza mkafanye kazi kwa moyo mkubwa, mkapite kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, kuhakikisha kura za Mama Samia zinajaa mpaka zinamwagikia, hata zikiweza kuzidi idadi ambayo mmejiwekea nyie. Lakini sisi kama vijana tunasema Mama Samia mitano tena. Hao wana TK mnasema Mama Samia mitano tena. Hatusemi mitano tena kwa sababu ndio rais sasa hivi, wala hatusemi mitano kwa sababu labda ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunasema mitano tena kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya. Yeye ni mashahidi, kazi zimefanyika nyingi, amani na utulivu nchi inakuwa nayo, na sisi sote tunaweza kufanya shughuli zetu za maendeleo. Na sisi kama vijana lazima tupambane tuweze kutengeneza uchumi wetu, lakini amani na utulivu isipokuwepo, hatuwezi fanya kazi, hatuwezi kujipatia kipato, kwa sababu watu wote duniani wametofautiana. Kuna watu ambao wanafanya kazi leo ili waweze kupata kula leo. Sasa sisi vijana lazima tulinde amani ya nchi yetu kwa wivu mkubwa sana. Tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kwa habari ya amani na utulivu ameifanya kwa standard ya hali ya juu sana. Hawakosekani ambao wanaleta chokochoko, wapo, lakini wangejua changamoto ambayo inaweza ikajitokeza pale ambapo nchi haina amani. Nyinyi ni mashahidi kwenye nchi za majirani, unaangalia mama amebeba mtoto mgongoni, huku ameshika mbuzi, kichwani ameweka kitu, afu huku ameshika godoro, na ajua anakoenda na ajua anakokwenda kulala. Sisi kama vijana lazima tuwe mstari wa mbele kuhimiza amani, kuendelea kutuliza amani iliyopo nchi.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma, lakini huku sita ukakubali kuacha yote na kuja kuungana na vijana hawa, tunasema asante sana.